Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kuzijenga barabara zote zinazoenda katika maeneo ya utalii Nungwi na Kendwa kutokana na sekta hiyo kuchangia sehemu kubwa katika uchumi wa Zanzibar. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed ameeleza hayo wakati alipofanya ziara ya kuzikagua barabara mbalimbali zilizopo katika eneo la Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja. Dr. Khalid amebainisha kuwa jumla ya kilomita 12.5 za barabara zinazotoa huduma katika maeneo ya utalii zitajengwa katika eneo la Nungwi ili kuondoa changamoto inayowakabili wananchi na wawekezaji wa hoteli katika maeneo hayo.
Umuhimu wa kujenga barabara zinazoendea katika maeneo ya utalii upo mkubwa tu, kwa sababu sasa hivi utalii ndio sekta kuu ambayo inaongoza katika kuchangia mapato ya nchi yetu. Kwa hiyo ni muhimu sekta hii kuwekewa miundombinu sahihi ili wananchi wanaotumia, watalii wetu wanapokuja wasipate usumbufu wote. Kwa hilo ni mkazo unaweka maeneo yote ya kiuchumi ikiwemo utalii, maeneo yanayokwenda katika sehemu za kilimo, na ndio maana tuna barabara hizi kilomita 275.9 kwa ajili ya kuimarisha huduma katika maeneo ya mashambani, katika maeneo yanayokwenda katika sehemu za uvuvi, lakini pia maeneo yanayoendelezwa katika masuala ya kiutalii. Haya yote lazima tuyaunganishe.
Aidha, Mheshimiwa Waziri ameeleza kuwa tayari Rais ameshatoa maelekezo ya kujengwa barabara zote zinazokwenda katika maeneo ya utalii katika kiwango bora na kuziwekea misingi ya kupitishia maji.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi tayari ameshatuelekeza tuanze kazi ya ujenzi katika barabara za eneo la Nungwi, na barabara zile kwa ujumla wake zina karibu kilomita 12.5. Tumezitembelea zote na tumeona kwamba tutaanza na barabara mbili, ile inayokwenda Zalu, hoteli ya Zalu inayotoka hapa roundabout kwenda hoteli ya Zalu na kutokea kwenye barabara kuu, lakini pia tutaanza na ile barabara inayokwenda kiwanja cha ndege. Tunaanza na barabara hizi mbili kwa sababu nyingine zitahitaji survey zaidi, na hasa kwa sababu ni nyembamba na makazi ya wananchi yako karibu na eneo hilo la barabara, lakini pia tutahitaji kuangalia namna tutakavyoweza kuyaondoa maji ya mvua. Drainage ni muhimu sana, na tukisema tunaanza katika hatua hii ya mwanzo kujenga barabara katika maeneo hayo, itatulazimu baadhi ya nyumba tuziondoe.
Wakati huo huo, waziri amefika Kibele, mkoa wa Kusini Unguja, ili kujionea vifaa vinavyotumiwa na kampuni ya URKUN kujenga barabara mbalimbali ikiwemo barabara ya Jumbi Tunguu, barabara ya Charawe Kongoroni Bwejuu. Akiwa katika eneo hilo la Kibele, Mheshimiwa Waziri amejiridhisha juu ya uwepo wa lami ya kutosha kwa ajili ya ujenzi wa barabara hizo. Fatma Omar, MiniTalkTz.